E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu hii naweza nikaitem kama ni vita ambayo of course kuisha itakuwa ni ngumu sana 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 kila siku, kwa sababu imekuwa ikiwahusu masuper giant wakubwa sana ambao of course wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu kila siku, na idadi kubwa ya watu imekuwa imependa vitu fulani ambavyo vinatoka kwa hawa celebrity ambao of course wamekuwa wakivideliver kwa namna moja au nyingine kila siku, ambao of course imekuwa ni value kubwa sana kwao, na of course wamezidi kufanya pia, wanakuwa wanaendelea kuongeza numbers kubwa za watu, lakini pia idadi kubwa ya watu inazidi kulock in kila siku kutaka kupata madini mapya kutoka kwao kwa namna moja nyingine. So kuna issue nzito ambayo imekuja kuibuka hapa katikati na kuwa ni gumzo kweli kweli, ambayo hii bwana imeweza kustaajabisha idadi kubwa ya watu na kuweza kufanya pia mambo mengi bwana azidi kutrend na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni vita nzito ambayo ipo hapa katikati, na kumbuka kwamba inawahusu hawa celebrity wakubwa ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo yao ya usuperstar ambao wako nao au celebrity ambao wako nao, kwa kuendelea kufanya value kubwa sana ambayo imekuwa ikithaminiwa zaidi huku mtaani kwa namna moja nyingine. So kuna issue ambayo ikiwa inamhusu Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course hawa bwana ni macelebrity wakubwa kutokea hapa 255, lakini nje ya kuwa ni celebrity pia wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi ambao huu bwana umekuwa ki grab attention kubwa sana kwa idadi kubwa ya watu na kuweza kufanya ni kuwa ni couple ambayo imekuwa ikifuatiliwa kwa ukubwa sana na idadi kubwa ya watu, kwa sababu tayari ni masuperstar wakubwa. So chochote ambacho wanakuwa nakifanya kwa namna moja nyingine lazima kiwe kina engage cloud kubwa ya watu au kinapata, naweza nikasema mwitikio mkubwa wa watu wengi wakitaka kujua vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea hasa kwenye uhusiano wao wa kimapenzi, ili mradi tu waweze kupata vitu ambavyo wanaweza kujifunza, lakini pia wakaweza kucope namna kuweza kuishi na mwanamke au kuweza kuishi na mwanaume katika uhusiano wa kimapenzi na vitu kama hivyo katika level za kama ambavyo wanaishi Diamond Platnumz na Zuchu. So vitu hivi bwana vilikuwa vinaendelea kufanya mapenzi yao yanazidi kuendelea ku glow up kila siku na kuendelea ku excel kwa kiasi kikubwa sana, kiasi cha kwamba bwana amekuwa akipeana ahadi ambazo ni nzito sana za kuweza kuonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba hawawezi kuachana kwa namna moja au nyingine, na wapo kwa ajili ya kuweza kupambana kuweza kuhakikisha kwamba anakuja kujenga familia ambayo ni kubwa zaidi, lakini nje ya kujenga familia wanakuja kuweza kuoana kwa kiasi kikubwa sana. So hapa katikati kumekuwa kunatokea challenge nyingi sana, lakini hizo zote bwana inazibidi ziweze kusolviwa ili mwisho wa siku waweze kufika katika ile level ya hali ya juu au katika ile ndoto ambayo wamekuwa wakiiota kwa kiasi kikubwa sana, kuweza kuhakikisha basi wanaweza kuoana na kila mmoja akaweza kumpatia mtoto na vitu kama hivyo, na kitu ambacho of course bado kinaonekana kwamba wapo kwenye process ya kuendelea kupambana nacho kuhakikisha kwamba wanafikia katika hiyo level ya hali ya juu sana, ambapo of course imekuwa ni moja kati ya issue ambayo inamfanya Zuchu anakuwa na stress nyingi sana au yuko na mawazo mengi sana, kwa sababu amekuwa akidhihirisha upendo wake kwa Diamond Platnumz for so long time, akihitaji kuweza kuonesha namna gani ambavyo anazidi kumkubali Diamond Platnumz kila siku na namna gani ambavyo anakuwa na wish kuhitaji kuwa ni mke bora zaidi kwa Diamond Platnumz, kutokana kwamba anaamini akipata nafasi hiyo basi ataweza kuchange maisha ya Diamond Platnumz completely, kama alivyoweza kuwa change kutoka kuonekana kama ni mwanaume ambaye ni playboy akiwa na wanawake wengi sana, hata kama yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo. So at the end of the day bwana ameweza kubadilika kwenye stage hiyo na kuja katika stage nyingine kuweza kuhitaji kuweza kuoa na vitu kama hivyo. So ni kitu kikubwa sana ambacho Zuchu ameweza kukifanya kuweza kuhakikisha anabadilisha mtazamo wa Diamond Platnumz, anabadilisha the way ambavyo Diamond Platnumz ana behave ili kuweza kufikia ndoto zake kubwa ambazo amekuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu, kitu ambacho of course sio rahisi kiasi hicho kwa muda mfupi kama huu bwana uweze kufanya mabadiliko makubwa kama hayo ambayo of course yanaenda ku rise up, naweza nikasema doubt kubwa sana kila siku. So kuna issue ambayo amekuja ku rise up hapa ambayo imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kwa kuweza kumintroduce moja kati ya mpenzi wake mpya, ambaye huyu bwana watu wengi wameweza kushangazwa kwamba alivyokuwa anachukulia Diamond Platnumz ni mtu ambaye sio player, ambaye anaona hana wanawake wengi na vitu kama hizo, lakini kwa hichi ambacho kimeweza kuonekana katika upande wa Snapchat bwana kimeweza kushtusha idadi kubwa ya watu na kuweza kumfanya pia hata Zuchu bwana kuweza kulizwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hakutarajia kitu kama hichi huenda kingeweza ku happen kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia Usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu imeweza kumhusisha huyu superstar ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Of course amezidi kuonekana kwamba kwa hizi siku mbili tatu bwana amekuwa yupo na mwanadada ambaye of course amekuwa akilol naye kwa namna moja nyingine, ambaye huyu bwana anaitwa Aaliyah, moja kati ya watangazaji wakubwa sana kutokea pale WCB, Wasafi, naweza nikasema Wasafi FM, Wasafi Media, ambaye bwana amekuwa akifanya vizuri sana katika kali yake ya utangazaji, lakini amekuwa akihusishwa na uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimekuwa kikiraise up doubt fulani na attention sana. Lakini kwa hichi ambacho Diamond Platnumz ameweza kumfanyia Aaliyah ndio ambacho of course kimeweza kujibu asilimia kubwa sana idadi kubwa watu na wengi kuweza kutafsiri hii situation kwa kiasi kikubwa sana, kuweza kuona kwamba kweli bwana hapa Zuchu inabidi ajiandae kisaikolojia kwa namna moja nyingine, kwa sababu kuna muda wote ule anaweza akapigwa tukio ambalo hili bwana kama bado hajajiandaa basi linaweza likamchukua na kuweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana katika mindset yake na kuweza kumletea pia sometimes matatizo ambayo of course yanaweza akafanya pia ashindwe kuweza kuperform kazi zake katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi kila siku, kwa sababu ataweza kumconsume time yake, lakini pia kuweza kumchelewesha kuweza kufanya baadhi ya vitu vyake kama kuweza kudrop out album na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course kinakuwa kina delay kwa kiasi kikubwa sana. Na right now hilo swali amekuwa akipigwa sana la kwamba kwa nini album yake imekuwa ikichelewa na vitu kama hizo, na amekuja kudai kwamba moja kati ya producer wake bwana bado hajaweza kukamilisha wimbo mmoja, na huu akiweza kukamilisha basi anaweza kuupload na kuweza kuifanya pia album kuweza kuwa deactivated. Na huyu producer si mwingine bali ni I am Tron, au sio bana, Tron ambaye amekuwa akigonga midundo sana na anatokea pale kipande cha Pluto. So issue ambayo imekuwa ni gumzo sana ni hii kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kutokea baada ya Diamond Platnumz kuweza kumfanyia huyu Aaliyah ambaye of course inasemekana ni mpenzi wake mpya, ambaye of course imezua changamoto kubwa sana kati yake yeye na Zuchu hadharani kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.